No, you know me, I was expecting to see more people in the stadium because it never happened for Singida to be at the top. But it's like that. It's like that. So we go to Kigoma, and after we have two games at home. I just hope that they will come in more large numbers to support us. Yes.
Kitu cha kwanza ni wapongeze vijana kwa game approach ambayo tulikuwa nayo na maandalizi, preparation. Kila mchezaji unaona alijaribu kutoa effort, extra effort na kuweza kupata hichi ambacho tumepata, lakini mwanzo hatukuanza game vizuri, lakini jinsi muda ambavyo ulikuwa unazidi kwenda tuliweza ku maintain. Singida ni wazuri kama nilisema mwanzo. Singida wako wazuri sana kwenye quality ya players, wako vizuri sana kwenye wide areas, wako vizuri sana kwenye crosses na aggressive midfield. Kwa hiyo hilo ni sehemu ambazo tulijaribu kuweka out na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukazitumia kwao kwa maana ya weakness na strength yao walionayo. Pia wako vizuri sana kwenye transition. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tuliangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukablock na tukawa vizuri zaidi. Mwanzo kama tungekuwa tuna utulivu zaidi, naamini tungeweza kupata alama zaidi ya hizi, lakini tunashukuru Mungu kwa hichi ambacho tumepata. Niwapongeze vijana kwa kusikia na kile ambacho tunakiandaa na kukifanya kwa 100%. Na nasema kama mwalimu niko happy, naamini kabisa tutakuwa tunakwenda mwendo mzuri. Kama tunakuja away tunaweza kupata pointi moja, basi ni kitu kizuri na mwendelezo mzuri. Singida ni timu bora, ni timu nzuri, iko na walimu wazuri na wachezaji wazuri.